Wataalamu kutoka sekta mbalimbali, tuongeze ushirikiano na mawasiliano katika nyanja za afya ya binadamu, wanyama na mazingira, na kuwa na ufanisi katika kudhibiti magonjwa yanayoambukiza na usugu wa madawa. Sisi hapa Tanzania tusiposhirikiana vizuri, na dunia hii ni kijiji kwa sasa, pakitokea mlipuko mahali popote, huwezi kusema kwamba sisi tuko salama au sisi tukiruhusu milipuko ya ambayo inaweza kuzuilika ikatokea, na wenzetu wa duniani kote wanakuwa hawako salama.
Ndugu wajumbe, katika kukabiliana na yote haya tunafahamu
Umuhimu wa afya moja katika kujiandaa, kuzuia na kukabiliana
na magonjwa yenye tabia za.
kuambukiza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na matumizi mabaya ya madawa ambayo yanaweza kupelekea usugu wa vimelea vya magonjwa.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni mdau mkuu katika dhana ya afya moja. Moja ya jukumu lake la kisheria ni kuhakikisha kwamba inadhibiti magonjwa ya mifugo ambayo yanaambukiza pia binadamu, kwa sababu kama tunavyofahamu kwa asilimia zaidi ya 60 vimelea vinavyosababisha magonjwa vinatoka kwa wanyama. Kwa hiyo kama tutachukua hatua stahiki, kutakuwa na unafuu katika swala zima la udhibiti wa magonjwa.
Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba afya ya binadamu kwa njia moja au nyingine inaathiriwa na mazingira na pia baadhi ya magonjwa yanatoka kwa mifugo na wanyamapori. Kwa kuzingatia matokeo hayo, yapo magonjwa mengi ambayo yanaathiri pamoja binadamu na wanyama, tunaita zoonosis. Kwa hiyo katika maeneo hayo tumefanya vitu mbalimbali kuweza kushirikiana na sekta mbalimbali. Kwa kushirikiana nazo, ina maana tutaweza kuzuia maambukizi ambayo yanaweza kutoka upande wa hii sekta nyingine yasiweze kufikia binadamu, na kwa maana hiyo tutakuwa tumeboresha afya ya binadamu na pia kuilinda isiweze kupata madhara mbalimbali.